Mtazamo wako uliona namna gani hii tamasha?
Bwana Bonheur hii ya leo niseme tu kama hakukuwa malilishi Bukavu, tunasemaga malilishi.
Yeah. Yeah.
Haikukuwa. Haikukuwa kwa nini? Sababu kila mtu alionekana. Ilikuwa bado walikuwa hawajatangaza, lakini tulikuwa tushajua kama nani alipata nani alikosa, unaona? Hakuwa kabisa malilishi kwa siku ya leo.
Rich, tuambie kwa mtazamo wako, nafikiri kama hii tamasha one day italeta matunda Bukavu ama namna gani?
Naam, kweli kabisa inaweza ikaleta matunda. Unajua kwamba cha kwanza sikuwa natumainia kama watu wanaweza kapigania kitu Bukavu na ikatokea kweli. So hiyo zamani ilikuwa vipi? Ukiita wasanii kuja kupigania kitu na kwamba mimi siwezi ingia mule, siwezi fanya ile, siwezi fanya ile. Lakini leo inatokea. Ya, inakuwa inatokea, unaona eh? Kitu kama na kile pale tunakuwa tunasema kwamba inaweza ikaleta matunda kwa siku zijazo. Unaweza kuwa kama festival lakini concours watu wapiganie hivi hailikuwa haipo kabisa.
Ya, tumalizie Rich, tunasikia kama mtu ambaye labda anafaulu ni Afande Ready, kwa mtazamo wako unaweza ona yanakaa sawa ama wamempatia kwani tu ya jina ambayo ameshakuwa nayo ama kulingana na perfume amestahili?
Niseme amestahili kwangu.
Yeah.
Amestahili. Kwa nini? Hata watu wenyewe ni mashahidi. Watu tu wenyewe ni mashahidi sababu watu walikuwa wengi na ukiangalia vizuri watu walikuwa na perform pale, nadhani ilikuwa ni Dusbon. Mwisho siku watu walitoka pale wakati anaingia hapa tena kwenye gari. Watu walitoka hivi ikabidi wakuje pale wamshangilie, ingawa kwamba ilikuwa ni nusu kwenda uwanja wa mpira miguu walienda ile mangambo kule. Nikasema bwana, huenda hapa kitu kinaweza kasikika. Kingine kitu tukasema live na kwenda mtupa. Lakini hapa imekamilika.
Yaani kama